Kwa majina naitwa Godfrey Komba. Kwanza napenda nishukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani kuwaleta ninyi watu wa TANESCO hapa kijiji cha Mihango kupitia mambo ya umeme. Na pia nipende kumshukuru Naibu Waziri Judith Kapinga kwa jitihada ambazo anazifanya katika ndani ya kijiji cha Mihango na kata nzima ya Kigonsera na wilaya nzima kiujumla. Nipende kumpongeza Mama Samia kwa ushirikiano huu ambao anatengeneza mijadala yote ya nje na ndani kwa maana ya kutuletea sisi umeme wa REA. Na watu wa TANESCO nipende niwapongeze sana kwa ujio wenu leo. Changamoto inayotukuta kwa sasa ni vijiji vitongoji vitatu ndani ya cha kwanza kitongoji cha Mweza, cha pili kitongoji cha Mngaka, lakini niongeza nacho pia kile kitongoji kimoja kinaitwa kitongoji cha Geza Ulole hapa Ng'ambo. Na pia niseme bado ndani ya kijiji cha Mihango bado watu wote hawajaendelea kupata umeme. Nikiangalia hususan mtaa wa Rami, mtaa wa Raini bado nao hawajapata umeme. Kwa maana hiyo na waombeni ndugu wajumbe wa TANESCO ambao leo mmefika hapa ndani ya kijiji cha Mihango, kwa niaba ya wanakijiji cha Mihango wote naomba mkatufikishie huu ujumbe kwa huku juu kwa wenzetu walio huko juu, kwa naibu waziri, kwa anazofanya kwa jitihada za kuwakomboa wananchi wa kijiji cha Mihango.
Kwa majina naitwa Alani Njiro, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Ruvuma. Leo tumeendelea na kampeni yetu na tumeweka kambi wilaya Mbinga. Wilaya Mbinga tumeanza na Mbinga vijijini ambapo tumeanza na kata ya Kigonsera. Kigonsera tulikuwa na maeneo matatu makubwa ambayo tumeyafanyia kazi. Tumesikiliza kero za wananchi na tumezitatua papo kwa papo. Na kuna wananchi wameeleza matatizo yao, nayo pia tumeyatatua hapo. Kwa hiyo leo tumemaliza kata ya Kigonsera tayari, na kesho tunahamia kata ya Unyoni. Kata ya Unyoni nayo pia tutafanya kwenye vijiji vitatu, vitajikusanya vitongoji vyote kwenye kijiji kimoja na vitongoji vingine kwenye kijiji kimoja. Basi tutafanya kesho, tutahamia Unyoni. Tukimaliza Unyoni, kesho kutwa tutaenda kwenye vitongoji pia vitatu, na Jumatatu tutaendelea na kata nyingine. Kwa leo Kigonsera kwa kweli tulikuwa tuna mafanikio makubwa, wananchi wamefurahi, ambao walikuwa wana kero zao za muda mrefu tumezitatua na wametupongeza sana, wametuomba tuendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo tumeona kuna mafanikio na tutaendelea hivyo hivyo mpaka tumalize kata zote za jimbo la Mbinga vijijini. Alafu tukimaliza hapo tutaingia Mbinga mjini, na hapo pia tutafanya basi, ili tuone kwamba wananchi wanatumia gharama ndogo kabisa kwenye kupata huduma ya umeme. Sisi tunawafata huku walipo, badala ya wao kwenda kule kwa kutumia nauli kutoka hapa Kigonsera kwenda mpaka Mbinga mjini kutumia nauli kwenda kuuliza masuala ya umeme.